Ni Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2022. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Utakuwa nami Abdillahi Juma nikupeleka katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti. Mtazamaji wa Mlimani TV, na katika magazeti yaliyotufikia katika studio zetu za Mlimani TV ni pamoja na Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Habari Leo, serikali yatoa kauli mifumo ya uokoaji. Samia aguswa kijana aliyeokoa abiria 24 kwa ajali ya ndege. Aagiza apewe kazi jeshini na serikali ya gharamia maziko. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Bunge lataka taarifa walioko mikopo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Bajeti ijayo kutumia trilioni 43 yataja vipaumbele vyake na uchumi wa imarika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. TEA kutumia bilioni 9 miradi kuboresha elimu. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo. Naleka kando gazeti la Habari Leo, napata wasaa kulikamata gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu iliyopewa ukubwa katika siku hii ya leo ni uzembe, tukio la ajali na mbinu za uokoaji vyaacha maswali, huku vikosi vikikosolewa na wadau wa charuka. Mbatia adai kilichotokea sawa na mauaji, na Askofu Bagonza asema ni uzembe na serikali yatoa ufafanuzi. Sakata la bodi ya mikopo ya elimu ya juu, Profesa Mkenda akiona cha moto na wabunge wa mbaa. Pia habari hii ipo katika gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa 5. Shujaa wa taifa, habari pia inapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa 4 ya gazeti la Mwananchi Tanzania katika siku hii ya leo. Pia hapa kuna habari picha hapa ikionyesha askari wa jeshi la wananchi wakiwa wamebeba jeneza la mmoja wa watu waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya shirika la Precision Air iliyotokea juzi katika ziwa Victoria, ikiwa hatua chache kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania katika siku hii ya leo. Naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, napata wasaa wa kulikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu iliyopewa uzito katika siku ya leo ni shujaa kijana mvuvi aliyeokoa abiria 24 apewa mamilioni, na Samia aagiza ajiriwe jeshini. Na mwenyewe asimulia rubani alipopoteza maisha. Chadema ACT Wazalendo, serikali iwajibike. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia kuongoza mjadala wa COP 2017 leo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Bunge la agiza CAG afanye ukaguzi maalum LSB. Pia habari nyingine inasema Simba Queens kumenoga CAF. Habari hii ipo katika ukurasa wa 32. Pia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa kuna habari picha ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongoza kuaga miili ya watu 19 waliofariki dunia kwa ajali ya ndege ya shirika la Precision Air katika uwanja wa Kaitaba hapo jana huko Bukoba wilayani Kagera. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo. Naleka kando gazeti napata wasaa kulikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Huko kambini, Onyango aduwaza akacha gari atembea kwa miguu mtaani. Jumatano Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Nabi afunguka alichoambiwa. Unadhani ni kitu gani ambacho Nabi ameambiwa huko? Pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti uweze kupata taarifa za undani kabisa. Ratiba ya Ulaya zikiendelea utatipata katika gazeti hili hili la Mwanaspoti katika hiyo michezo na burudani. Simanzi ajali ya Bukoba, pia habari ipo katika gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Mastaa 7 watoweka Geita, tetesi za usajili, mabeki Lipuli wazua jambo. Unadhani ni mastaa gani hao Geita wameshatoweka? Pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani katika siku hii ya leo hizi, ili uweze kupata taarifa za undani kabisa wa huko Geita huko kilichotokea.
Mtazamaji Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Baada ya kuziangazia kurasa za mbele za magazeti, na sasa tuanze na kurasa za nyuma za magazeti, tukianza na gazeti hili hili la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Huyu hapa, huyu Liverpool na Madrid, Barca na United, rekodi ni hizi. Habari ipo katika gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Ratiba kamili ligi ya mabingwa ambalo RB Leipzig watamenyana na Manchester City, Club Brugge na Benfica, Liverpool na Real Madrid, AC Milan na Tottenham. Pia hapo kuna habari nyingine sema Borussia Dortmund watacheza na Chelsea, Inter Milan na Porto, PSG na Bayern Munich. Hii ni ratiba kamili ya ligi ya mabingwa huko UEFA. Na muonekano huu ndo muonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma kabisa. Tukiangazia gazeti jingine hapa la Nipashe katika kurasa za nyuma kabisa, kuna habari ikisema Yanga mzuka juu, Nabi aiongeza. Nabi aongeza ufundi wa kuivaa klabu Africain, wachezaji mastaa watoa darasa. Huu ni mchezo wa marudiano kati ya Yanga Sports Club na au wenyeji wao klabu Africain ya huko nchini Tunisia, ambao utachezwa hapo kesho kuwania tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia kuna habari nyingine sema Simba Queens kumenoga kafu. Pia kuna habari nyingine ikisema Arteta awapigia saluti nyota wake Arsenal. Habari ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, gazeti jingine hapa la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma kabisa, mashabiki wamfanya Conte kutimka Spurs. Habari ipo katika ukurasa wa 26. Kagere apanga kufanya balaa dhidi ya Simba kesho. Unadhani Kagere atafanya nini kesho dhidi ya waajiri wake Simba Sports Club? Pata nakala yako gazeti la Mwananchi Tanzania katika siku ya leo ili uweze kupata taarifa za undani kabisa. Simba Queens watacheza na Mamelodi Sundowns. Hii ni hatua ya nusu finali hiyo ya kombe la kombe, hatua ya makombe huko katika ligi ya wanawake huko. Yanga yatinga kibabe Tunis. Yanga huko tukipewa taarifa kuwa ameingia katika mji wa Tunisi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho ili kukipiga kesho na klabu Africain mwenyeji wao huko katika kuwania hatua ya kufuzu katika kombe la shirikisho kuingia katika hatua ya makundi. Man United mwaka wa tabu tu Europa. Hii habari pia ipo katika gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma kabisa. Tukiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma, tunapata wasaa kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yanga mguu sawa Tunisia. Yanga mguu sawa Tunisia. Serikali kutumia shilingi bilioni 10 kukarabati viwanja. Serikali hapa tukiangalia hapa katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la michezo hapa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hapa katika ukurasa wa mwisho katika engo ya michezo hapa hivi. Ruvu Shooting mambo bado magumu. Nadhani mambo gani haya bado ni magumu huko kwa Ruvu Shooting? Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ili uweze kupata taarifa za undani kabisa. Kocha Simba Queens au fikiria ubingwa. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tunapata wasaa wa kuziangazia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti katakiwi ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti katakiwi ya michezo na burudani ambalo hapo awali nilianza nalo. Na katika siku hii ya leo tu, mtazamaji wa Mlimani TV, kumbuka tu magazeti ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo ni Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, kulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Kumbuka tu hapa ndipo tunapofikia tamati ya kipindi cha Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jahara inafuata, sina la ziada katika siku ya leo. Kumbuka tu ulikuwa nami Abdullahi Juma, sina la ziada, kwa heri.